Endelea na hatuwezi kubali iendelee.
Residents of Hamisi, Vihiga County have decried the deteriorating state of security around Cheptul Market following the murder of two young men, an incident they claim was carried out by criminal gangs that continue to emerge and wreak havoc in the area. Humphreys Mukam, the chairperson of Cheptul Market, claims the insecurity has forced traders to close their business early due to fear of attacks. He added that their efforts to get assistance from security personnel have borne no fruits. These recent killings come 1 month after an elderly man was brutally killed in the same area. The residents are now calling on the Inspector General of Police, Douglas Kanja, to transfer the officers who have served for a long time at Cheptul Police Station.
Serikali watusaidie jinsi ya kulinda usalama wetu kwa hii nchi yetu. Tumeshindwa hata kutembea usiku. Ikifika saa 11 tunashindwa, tutalala vizuri, tuamka asubuhi, tunaona ni uchungu sana.
Nilikuwa natoka makumbusho hapa hivi, jamaa wawili wenye najua majirani wa hapa karibu ndio wakaanza kunifamia, wakanikata, akaninyang'anya nyama yenye nilikuwa nayo. Nyama tu ndio walikuwa wanataka.
Kwa sababu sasa wanabiashara wangu wanahofia ajui wakati anapofunga biashara yake ni nini ambacho kitafanyika, ama wakati anapokuwa barabarani kuelekea kule nyumbani ni wahuni gani ambao ataokutana nao kule barabarani. So masaa ya kufungua na kufunga biashara kuna hofu kubwa.
Hao makundi wa vijana wale ambao wanajiita majina kama M16, M23, sijui ni M20, #23 na M16 waweze kushughulikiwa vilivyo, tujue ni akina nani na viongozi wao ni kina nani, ili viongozi hao waweze kueleza sababu ya kuwatuma watu katika maboma za watu na silaha au katika matanga na silaha.
And we go to Wajir County, where County Commissioner Karuku Ngumo has urged residents to work